Shukrani mwenzangu Bokela Lwinga. Na moja kwa moja msikilizaji, ninaanza kukuletea yale ambayo yamechukua nafasi kubwa sana katika habari za kimataifa, na nikianzia huko, nianzie Nairobi. Watu wawili wameuawa, mamia wakamatwa katika maandamano nchini Kenya. Watu wawili waliuawa Jumatano nchini Kenya kufuatia maandamano ya kuipinga serikali. Afisa mmoja wa hospitali amesema, huku wizara ya mambo ya ndani ikitangaza kukamatwa kwa zaidi ya watu 300 kuhusiana na maandamano hayo. Kiongozi mkongwe wa upinzani Raila Odinga aliandaa duru kadhaa za maandamano tangu mwezi Machi dhidi ya serikali, hali inayotia hofu jumuiya ya kimataifa ambayo imejiunga na wito wa suluhu la kisiasa baada ya maandamano ya awali kusababisha vifo vya zaidi ya watu 10. Mapambano kati ya polisi na waandamanaji yalisababisha vifo vya watu wawili katika ngome ya upinzani mjini Kisumu, alisema George Rai, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga. Nikinukuu, anasema kuna miili miwili iliyorekodiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti ikiwa na majeraha ya risasi, aliambia shirika la habari la AFP kwa njia ya simu, na kuongeza kuwa watu 14 wamelazwa hospitali. Muungano wa Raila Odinga wa Azimio uliapa kufanya maandamano kwa siku tatu mfululizo wiki hii, na Jumatano jioni uliwataka Wakenya kujitokeza na kushiriki katika maandamano makubwa leo Alhamisi. Licha ya maandamano ya Jumatano mjini Nairobi na katika mji mwingine kuonekana yalidhibitiwa kuliko yale awali na kukiwa ripoti chache kuhusu maafa kutokana na mapambano, waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki amesema maofisa wa rekodi visa vingi vya uharibifu na uporaji. Zaidi ya watu 300 walikamatwa nchini kote na wanashtakiwa kwa makosa tofauti ya uhalifu ikiwemo uporaji, uharibifu wa mali, uchomaji moto, wizi kwa kutumia nguvu, kushambulia maofisa usalama, amesema Kindiki. Lilongwe. Misururu mirefu yashuhudiwa kwa sababu ya uhaba wa mafuta Malawi. Mdhibiti wa nishati nchini Malawi amesema nchi hiyo imelazimika akiba yake ya mafuta hasa kutokana na ukosefu wa fedha za kigeni. Vituo vya mafuta katika mji mkuu wa kiuchumi wa Malawi, Blantyre, vina uhaba mpya wa mafuta nchini humo wiki hii. Misururu mirefu ya madereva wanasubiri kwa saa kadhaa, wakati mwingine usiku kucha, kwa matumaini ya kujaza mafuta magari hayo, huku gharama za usafiri wa umma zimeongezeka maradufu. Mdhibiti wa nishati nchini Malawi amesema nchi hiyo ilimaliza akiba yake ya mafuta hasa kutokana na ukosefu wa fedha za kigeni. Tatizo hilo lilidhihirishwa wazi siku ya Jumapili wakati madereva wa magari walipoanza kuhangaika kutafuta petroli, ingawa diesel bado ilikuwa inapatikana. Sasa bidhaa zote mbili zimeisha. Mistari mirefu baadhi ya umbali wa kilomita nzima kutoka kituo cha mafuta imekuwa jambo la kawaida na kupeleka uvumi mwingi kutoka kwa madereva kama Raban Chirwa. Lakini serikali imepiga uvumi huo. Hii ni mara ya kwanza tangu mwezi Machi hali ya usambazaji wa mafuta kufikia viwango vya hatari. Uhaba wa mafuta umewalazimu waendeshaji wa magari ya uchukuzi wa umma kupandisha gharama karibu mara mbili ya nauli. Hata hivyo, waendeshaji hao wamesema licha ya kupanda kwa nauli kuwapatia faida yoyote kwa sababu wanatumia siku moja au mbili kupanga foreni ya mafuta bila kufanya biashara yoyote. Karisto Kombani anamiliki biashara ya mabasi madogo mjini Blantyre amesema watu wengi hapa wametegemea mabasi madogo, kwa hiyo tatizo hili limetuathiri sana, kwa sababu hata familia zetu zinaishi kwa sababu ya biashara hii, na uhaba wa mafuta ni pigo kubwa kwetu. Kachache amesema mdhibiti wa nishati anashirikiana na wauzaji wa mafuta ili kupunguza uhaba huo. Kacha amesema kama yote yanafanyika kulingana na mipango, hifadhi ya mkakati ya mafuta nchini Malawi itarejesha tena mwishoni mwa mwezi Agasti. Amesema uhaba mafuta uliopo ni wa muda, unakadiriwa kuwa utasuluhishwa ndani ya siku 3 zijazo. Na kwingineko, rais wa Abdelmadjid Tebboune akiwa katika wizara ya kazi nchini China amesikitishwa kutokana na habari za ajali mbaya ya barabarani iliyosababisha vifo vya watu 34 siku ya Jumatano asubuhi. Katika ujumbe wake amesema ameelezea masikitiko yake na kutoa rambirambi za dhati kwa familia. Ni rais wa Algeria akisikitishwa na ajali ya barabarani iliyosababisha vifo vya watu 34. Ajali hiyo iliyotajwa kuwa mbaya zaidi katika taifa hilo la Afrika ya Kaskazini kwa zaidi ya muongo mmoja ilitokea wakati basi la abiria kugongana uso kwa uso na gari la kubeba mizigo na kuwaka moto katika kijiji Kusini mwa nchi hiyo. Ripoti za vyombo vya habari vya Algeria zinasema kwamba miili ya watu iliyoungua moto imetolewa kwenye mabaki ya basi. Ajali hiyo karibu na mji wa Outour, kilomita 20 magharibi mwa Tamanrasset katika jangwa la Sahara na umbali wa karibu kilomita 2000 kusini mwa mji mkuu wa Algeria. Basi lilikuwa linasafiri kutoka mji wa Tamanrasset kuelekea Adrar. Wakazi wa eneo hilo waliambia shirika la habari la AFP kwamba kwa njia ya simu kuwa basi hilo lilikuwa likiwashusha abiria na lilikuwa limekaribia kumaliza safari yake wakati lori aina ya Toyota lilipoligonga basi hilo. Afisa wa kikosi maalum cha polisi Somare Bouchahid amesema lori hilo lilikuwa limebeba makopo ya petroli na likiendesha upande wa pili wa barabara. Na nikamilishe na hii hapa, msikilizaji. Bunge la Namibia limepitisha sheria inayohalalisha ndoa za jinsia moja. Wabunge wa Namibia Jumatano wameidhinisha sheria iliyohamasisha ndoa za jinsia moja na kuwaadhibu wanaounga mkono ndoa hizo katika kile wakosoaji wamesema ni shambulio la kinyume cha katiba dhidi ya jamii ya LGBTQ. Mswada huo unataka kubatilisha uamuzi wa mahakama juu ambao uliruhusu uhalali wa baadhi ya ndoa zilizofanyika nje ya nchi. Sheria hiyo ilipitishwa na bunge bila upinzani wowote. Muungano wa familia ni kati ya mwanaume na mwanamke na hilo lazima liheshimiwe. Mzee Philip, mbunge wa chama tawala cha SWAPO, aliambia bunge. Sheria hiyo inafafanua upya ndoa kama muungano kati ya watu wa jinsia tofauti. Inasisitiza kuwa ndoa za jinsia moja zilifanyika nje ya nchi hazitambuliwi nchini Namibia. Na nilikuahidi tu ya kwamba nitakamilisha kimataifa, lakini kwa kukudokeza tu kwamba mahakama ya Marekani yakataa maombi ya Trump. Jaji wa mahakama ya shirikisho Jumatano amekataa maombi ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ya kusikilizwa upya kwa kesi iliyofunguliwa ya Jean Carroll ambaye anadaiwa ya kwamba alimbaka, na hata hivyo mahakama imedai ya kwamba atatakiwa alipe dola milioni 5 na Trump amesema hizo dola ni nyingi kwa kweli, kesi isikilizwe upya. Kwa hayo na mengi ni hapo baadaye kunako hapa na pale kimataifa. Mimi ni Hweni Mwandandila, kwako Bokila Lwinga.